Leo tunaye Joseph ambaye amebadilika kutoka kuwa na rangi nyeusi ya ngozi mpaka kuwa mweupe. Joseph, raia wa Rwanda, alizaliwa akiwa na rangi nyeusi, akakuwa hivyo mpaka kufikia umri alipotaka kuoa. Muda sahihi ulipofika, walifunga ndoa na mke wake anayetambulika kwa jina la Afisa Mukaremwa na kuanzisha maisha ya familia, huku kila mtu katika familia hii anayo haki ya kuchagua dini aipendayo, na ndio maana baba anaitwa Joseph akiamini katika kanisa Katoliki na mama na mtoto wa kiume wakiwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Idini yanjye ni Gatolika, umugore ni umusilamu, ubwo urumva ko ari umusilamu ariko turi kumwe mu rugo.
Hiyo hakuweza kunyanyuka tena wala kutembea, hivyo hakuweza tena kwenda hata hospitali na akawa ni mtu wa kubebwa asiyejiweza mwenyewe. Hali hii imesababisha mateso makubwa kwa Joseph, lakini pia kwa familia yake kiujumla, ambapo watoto wawili wasichana kati ya watatu waliobaki wanaishi mjini, na msaada mkubwa umekuwa ukitoka kwa mke wake na mwanaye wa kiume anayeitwa Mohamed, ambaye aliamua kubaki ili kumsaidia mama yake. Hali ya kimaisha sio nzuri, na wakati mwingine hupitisha siku bila kupata chakula kabisa, na hii inasababisha ugumu zaidi. Wameshindwa hata kuwa na godoro, licha ya kuwa tangu apatwe na matatizo haya amekuwa akilalia upande mmoja, huku mabega yake akiwa akilalamika kuwa na maumivu makali. Nyumba wanayoishi ni ya tope, ambayo inawapa mashaka makubwa ya kuwa ipo siku inaweza kudondoka na kushindwa kupata sehemu ya kuishi. Achilia mbali mabadiliko ya kutoka kuwa mweusi na kuwa mweupe, hali yake ya kiafya kiujumla haiko sawa. Amekuwa ni mtu wa kusumbuliwa na maradhi na hali yake imekuwa ikidhoofika siku hadi siku, na hiyo imetokana na vituo vya matibabu kwa maeneo anayoishi kushindwa kumtibu, hali inayomlazimu kuomba msaada kwa ajili ya kupata matibabu kwingineko. Hiki ni kisa cha Joseph aliyebadilika kutoka kuwa na rangi nyeusi mpaka kuwa mweupe, unaweza kumuita mzungu. Mimi ni Bandago, hii ni 7 Media.